Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we now ready?
Kama uko tayari nipungie mkono wako namna hii.
If you're ready, please wave your hand.
Na kisha mpe Yesu makofi ya kutosha.
And then clap for Jesus Christ.
Ni heshima yangu sasa tukaanze.
It is a privilege for us to start.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu tunaweka msingi leo.
For today, we're going to apply a foundation.
Tutataka kwenda kujifunza ama kuangalia mizimu na athari zake.
We're going to learn a subject that is idols and the disbenefit of it.
Mizimu na athari zake.
Idols and its disbenefit.
Haleluya.
Hallelujah.
Na jambo la msingi sana tunapokwenda kuanza,
And as the most important things as we are going to start,
lazima tujiridhishe, je, kweli mizimu ipo?
we must make a point to ourselves. Is it that these idols exist?
Hilo ndio swali la msingi sana.
That is the most important question.
Hauwezi kufundisha kitu ambacho hujakijua upana wake.
You cannot teach something that you're not aware of it, how big it is.
Kwa hiyo tunataka tuangalie, je, mizimu ipo?
So we want to see, is it that idols exist?
Na je, inatenda kazi hata leo?
And is it working? Is it performing up to the modern world?
Maanake kama ipo, je, inatenda kazi hata sasa?
If it does exist, does it perform? Does it work to nowadays?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we ready?
Ili tujue kwamba mizimu je ipo na inatenda kazi hata sasa, tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17.
For us to know that the idols exist and they works, let us go to the 2 Kings chapter
17.
17, sorry.
Tutaanza na ule mstari wa 28.
We're going to start with verse 28.
Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 28 mpaka 41 kwa wale wanaoandika.
To those that are writing notes, it's 2 Kings chapter 17, verse 28 to 42, if you're writing down.
Tuko tayari?
Are we ready?
Basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Betheli, akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana. Lakini pamoja na hayo, watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe, wakaiweka katika nyumba za mahali pa juu walipofanya Wasamaria, kila taifa katika miji yao walimokaa. Watu wa Babeli wakafanya Sukoth Benath kuwa mungu wao. Angalia imeandikwa hii ni miungu, si M kubwa, ni M ndogo. Wakajifanyia kuwa mungu wao. Watu wa Kotha wakafanya Nergali, watu wa Hamathi wakafanya Ashima, Waavi wakafanya Nibhaz na Tartak, na Wasafarvi wakawaunguza wana wao katika moto kwa Adrameleki na Anameleki miungu ya Sefarvaimu. Basi hivyo wakamcha Bwana, nao wakajifanyia wengine wao kuwa makuhani wa mahali pa juu, ambao waliwafanyia dhabihu katika nyumba za mahali pa juu. Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa ambao wao walihamishwa kutoka kwao. Hata siku hii ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza. Hata siku ya leo hufanya sawasawa na kawaida za kwanza, wala hawamwogopi Bwana, wala hawazifuati sheria zao, wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri Bwana aliyewaamuru wana wa Yakobo, ambaye alimpa jina la Israeli.
Till today.
Hao ambao Bwana alifanya agano nao, akawaamuru akasema, msiche miungu mingine, wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka. Na yeye Bwana aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi Na kwa mkono ulionyooshwa, yeye ndiye mtakayemcha, yeye ndiye mtakayemsujudia, yeye ndiye mtakayemtolea sadaka. Na sheria na hukumu na torati na amri alizowaandikia, hizo ndizo mtakazozishika na kuzifanya hata milele, wala msiche miungu mingine. 39. Lakini Bwana Mungu wenu ndiye mtakayemcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote. Walakini hawakuisikia, bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza. Mstari wa mwisho. Basi mataifa hawa wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa, na wana wao vile vile na wana wa wana wao, kama walivyofanya baba zao, wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo. Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo
Therefore,
tunajifunza miungu ipo.
we learn that idols exist.
Biblia inatuambia miungu ipo mpaka leo.
And as the Bible tells us that idols exist up to today.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nataka nikuulize, je, kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaiabudu au hawaabudu?
And I would like to ask you a question. Do we have people that still worship idols or we don't?
Wapo wanaoabudu au hawapo?
Do we have people that worship idols?
Kama wapo, nyosha mkono namna hii.
If we know that we have people that worship idols, please raise your hand.
Ina maana bado inafanya kazi hata leo.
That means idols still performs up to today.
Na kazi yao ni nini
And what is their work for the Church of Christ?
kwa kanisa la Mungu na hata kwa wale ambao si kanisa la Mungu?
Even to those that are not the Church of Christ.
Kazi ya mizimu ni kufanya kazi gani
What is the work of idols?
na nini athari zake?
And what is the disbenefit of it?
Kitabu cha Ayubu sura 38,
The book of Job chapter 38.
tuangalie athari zake.
Let's see the disadvantage of it.
Ayubu 38 mstari wa 11 na wa 17 kwa wale wanaoandika.
The book of Job 38 verse
11 na 17.
11 and 17.
Nikasema, utafika mpaka hapa lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Mstari wa 17. Je, umefunuliwa malango ya mauti, au umeyaona malango ya kuzimu? Mungu atusaidie.
May God help us.
Hapa tunaanza kuona taratibu kama mizimu ipo na inatenda kazi mpaka leo. Angalia kazi zake ni nini hasa.
Here we start to see if it truly idols exist up to nowadays, and what is the work of it?
Kazi yake kubwa ni kuzuia.
The biggest work of it is to distract.
Kazi yake kubwa ni kuharibu.
The biggest work is to destroy.
Ndio maana inaitwa milango ya kuzimu.
That's why it's called the gate of Hades.
Mstari wa 17 unasema, je, umefunuliwa malango ya mauti?
Verse 17, it says, have you seen the gates of death?
Alafu au namba 2, umeyaona malango ya kuzimu?
And number two, have you seen the gates of Hades?
Yanaitwa malango, sio lango moja, ya malango tofauti tofauti.
They're called gates, not one gate. It is different kind of gates.
Hata mizimu ina kitengo chake,
Even idols, they have their own line.
ina malango yake, inajitegemea.
They have their own gates. It depends on itself.
Kazi yake inahitaji kusujudiwa.
Its work. It needs to be worshipped.
Biblia inasema, Yesu anatufundisha katika kitabu cha Mathayo sura ya 16
The Bible speaks. Jesus teaches in the book of Matthew chapter 16 and the verse 18.
na ule mstari wa 18. Anasema, nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
He said, I will build my church strong, and the gates of Hades will never overcome it.
Yesu anakubaliana kwamba sio mlango mmoja wa kuzimu, iko tofauti tofauti, na kila mlango unafanya kazi zake,
Here Jesus explains that the gates are not one. There are multiple of them, and each does a different work.
inawakilisha kuzimu.
It represents hell.
Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu.
He said, I'll build my church, and there's a gate of Hades.
Sio mlango wa kuzimu, milango ya kuzimu haitakushinda.
Not a gate, a door. Its doors, gates, it will not overcome it.
Kwa hiyo kuna mlango mojawapo ambao Biblia inasema, je, umeyaona malango ya kuzimu?
The Bible says, have you seen the gates of hell?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hiyo tunataka kuangalia, kwa sababu mizimu inatenda kazi.
Now that is what we want to focus on, because that is the work of idols.
Na watu wengi wamezuiliwa njia zao na milango hii ya kuzimu,
And the most of the ways of people have been hindered by these gates of hell.
na imepelekea watu wengi kukata tamaa.
And it have caused a lot of people to lose hope.
Unafanya jambo unaona hautoki,
You do something and you don't see your way out of it.
nyuma yake unakuta kuna milango ya kuzimu inayozuia hatima yako.
Behind it is the door of idols that is hindering your doors.
Kama ni watumishi ama watendakazi, wanafika mahali wanakata tamaa, wanaanza hata kuiabudu kwa siri kama vile itawaachia.
It reached to a point, servants of God or different people that are working in their jobs, they start worshiping it secretly as if to see if they will see another door out.
Kila taifa, kila kabila, kila familia, kuna namna milango ya kuzimu ilihusika kwa ajili ya kuwashika watu hao.
Every nation, every tribe, every family, there is a way of the idols have had a door to capture these people.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Na milango hiyo inadili sana na watumishi wa Mungu.
And this door deals mostly with the servants of God.
Yesu anafundisha, anasema
Jesus taught by saying,
imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
it's written that I'll punish the shepherd and the sheep will scatter.
Nitampiga mchungaji
I will punish the shepherd
na kondoo watatawanyika.
and the sheep will be scattered.
Kazi ya mchungaji ni kukusanya kondoo.
The work of the shepherd is to gather the sheep.
Nani anakuja kuwapiga alafu kondoo watawanyike?
Who come to punish him for the sheep to disappear?
Na anawapiga kwa kutumia kitu gani ili kondoo watawanyike?
And what weapon do he use to punish for the sheep to be scattered?
Yesu anafundisha kwenye Agano Jipya.
Jesus teaches in the New Testament.
Anasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
He said, I'll punish the shepherd and the sheep will be scattered.
Na yeye ndiye mkuu wa wachungaji,
And he is the chairman of all pastors.
ndiye anayewaita wachungaji, ndiye anayewaruhusu kukusanya kondoo.
He is the one appointed pastors. He is the one giving them permit to gather the sheep.
Inakuwaje leo mchungaji anapigwa, na anapigwa na kitu gani mpaka kondoo watawanyike?
How come today this pastor is being punished, and what tool that is being punished with for the sheep to be scattered?
Inamaanisha ya kwamba huduma zitaharibiwa.
It means that the ministry will be destroyed.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kama anampiga mchungaji kondoo wanatawanyika, maana yake huduma zinaharibiwa.
If a pastor is being punished and as a sheep are scattered, that means that ministry is dead.
Zinaharibiwa na nani?
How is it being destroyed?
Na mlango unaoitwa wa kuzimu,
It's by a gate called hell.
ambao Ayubu anasema 38 mstari wa 17, je, umefunuliwa malango ya mauti?
That Job speaks in the Job 38 verse 17. Have you seen this gate of hell?
Au umeyaona malango ya kuzimu?
Have you seen this gate of hell?
Maana anasema unaona kazi zake,
It means, have you seen the work of it?
unaona uharibifu wake.
Have you seen the destroying of it?
Hivyo mizimu mingi
So most idols,
inatumia kuwapiga watumishi wa Mungu kwa magonjwa.
the work is to punish servants of God by sickness.
Wako ndani ya madhabahu wengine
They stand at the altars and God have appointed them.
na Mungu amewaita, lakini unakuja kushtukia wanapambana na vitu vigumu kwenye miili yao ama kwenye miili ya familia zao. Unajikuta hawajui na wanaomba kwa nini haitoki.
But they encounter difficult things, hardships, sickness, and as they pray and these things are not living.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Ndio maana Mungu ametukusanya kwa ajili ya semina hii. Lazima watu watoke na milango ya kuzimu iondoke katika maisha yao.
That's why God have gathered us all today here, for we can learn about this and the people to be freed from it.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, Mungu ana nguvu dhidi ya mizimu?
Is God have power over the idols?
Haya ndiyo maswali ya msingi sana.
These are very important questions.
Kama mizimu ipo na kazi zao ni kuharibu,
If idols exist and the work is to distract,
je, Mungu ana nguvu dhidi ya mizimu?
is God more powerful than these idols?
Jibu ni ndio.
The answer is yes.
Na kitabu cha Wanyakati wa Pili,
And there's a book of Second Chronicles,
Nyakati wa Pili sura ile ya 16 mstari wa 25 mpaka wa 26.
Second Chronicles chapter 16, verse
25 na 26.
25 and 26.
Kama unaenda sawa sema amina.
If we are going together, please say amen.
Maana lengo kubwa Mungu anataka uelewe kwanza.
But because today is the most important point is to you to understand.
Kabla hujaambiwa ufanye nini, unatakiwa uelewe kwanza.
Before you're told what to do, you're supposed to understand.
Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 25 mpaka wa 26. Unaweza kaandika hata mpaka 27.
You may write down First Chronicles 16, 25 to 26. You may write even to 27.
Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana, na kwa kuhofiwa na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Soma nyuma yangu. Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kuhofiwa sana.
For the God is almighty and the most fearful.
Rudia tena. Kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana
For the Lord Almighty is powerful and the most fearful.
na wa kuhofiwa kuliko miungu yote.
To be feared more than any other god.
Kwa maana miungu yote ya watu si kitu,
Because all other gods are nothing before him.
lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
But God is the one created the heavens.
Heshima na adhama ziko mbele zake,
Glory and honor stands before him.
nguvu na furaha ziko mahali pake.
Power and the joy it is on its place.
Kumbuka nilikwambia moja ya mizimu inawaondoa watu na kuwasababishia njia zao kuharibika na kisha kuwasababisha watu kukata tamaa.
Remember, I told you one of the work of idols is to make people lose hope and remove them on their way.
Kwa ina maana watu, mizimu huondolea watu furaha na amani.
That means idols takes people's peace and the joy.
Lakini Biblia inasema heshima na adhama ziko mbele za Mungu na nguvu za furaha ziko mahali pake pa Mungu. Kwa hiyo utakuja kutoka ukiwa na furaha na nguvu na uhakika wa kufika kwenye destiny yako.
Therefore today, all these things will be restored back and you're going to go back as a joyful person and a peaceful person.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja niseme,
Let me say this.
mara nyingi watumishi wa Mungu,
Most time, servants of God,
hasa wale ambao hawajatengwa na mizimu ambayo ino halali. Kwa nini ino halali? Unajua umeokoka roho yako.
especially those that have not been disconnected from idols, idols have a legal right over them. Why legal right? Because you're born and saved, but you're not disconnected.
Sikilize.
Now listen.
Kanisa haliwezi kuwa kanisa kama hakuna wachungaji.
A church cannot be called a church without a pastor.
Ndio maana Mungu aliandaa kwanza watumishi wake.
That's why God prepared first his servants.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Na tunapookoka tunaokoka roho zetu.
And once we are saved, is our soul or heart that are being saved.
Na ukumbuke
Now, and then remember
falme mbili, Mungu muumba wa mbingu na nchi ana kitabu chake. Unapookoka unarejistiwa upya.
there is two kingdoms. The kingdom of God, once you're born again, you'll be registered on his own book.
Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
He said, all things are passed away, now everything is new.
Unaanza wito na Mungu.
You start to be called by God.
Na kwenye ulimwengu wa shetani naye ana kitabu chake.
And in the realm of the Satan, he also has his own book.
Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana anakuja kusema vitabu vitafunguliwa, kuzimu na mauti naye vitatoa watu wake.
That's why in the book of Revelation, he said, every kingdom will reveal his own books, and then hell will bring his own people.
Shetani anachofanya, roho yako hataiweza ukiwa mtumishi wa Mungu,
What devil does, he can never overcome your heart once you're serving God.
lakini anaangalia kizazi ulikotoka
But he will going to focus on the generation you come from before you were saved.
kabla ya wokovu, wao waliamwabudu nani?
And they see what that generation have been worshiping.
Na kama waliabudu miungu wakifikiri ni Mungu anaweza kuwasaidia
And if they worshipped idols, thinking is a God that will help them by killing, by giving them water, by doing devotions, By making rituals.
kwa kuwachinjia, kwa kuwapa maji, kwa kufanya matambiko, kwa kutoa kafara, ikawa kama vile wanaiabudu.
It's as if they have worshipped it.
Watoto wao au wajukuu ama vitukuu wanapokuja kuhubiriwa Injili wakaokoka, kizazi kimesha kwenda. Unapokuja kuokoka, roho yako ndio inapatana na Mungu,
Now, if you're from that outspring, when you hear the word of God and you give your life to Christ, is your heart that's going to have the fellowship with God.
na Mungu anakuja ndani ya roho ya mtu.
And the God comes in someone's heart.
Biblia nasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu.
The Bible says, let us create a man with our own image.
Sura ya Mungu ni nini?
What is the image of God?
Mfano wa Mungu ni nini?
What is the example of God?
Sura ya Mungu ni roho.
The image of God is a soul.
Mfano wa Mungu ni wa milele.
The example of God is internal.
Kwa hiyo mwanadamu ni roho
Therefore, a man is a soul and they can live forever.
na anaweza kuishi milele, lakini amewekwa kwenye mwili huu.
But he have put it in this body.
Kwa hiyo unapookoka roho yako, Mungu analeta vipawa, wito, karama, huduma na kila namna ya ubunifu analeta kwenye roho yako.
Now, when you give your life to Christ, God will bring gift and talent in someone's heart.
Tunajazwa na Roho Mtakatifu, unajazwa ndani ya roho yako.
We feel the Holy Spirit in our souls.
Roho Mtakatifu anakupa ujumbe unapokaa mbele zako, anakuja katika roho, ndani ya roho yako.
When the Holy Spirit, when you abide with him, he will give you the message in your heart.
Unapata maono kutoka kwenye roho yako.
You have vision through your soul.
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kutoka hapo shetani hakuwezi na hawezi kuzuia hiyo huduma.
From there, the devil cannot overcome you. And they can't hinder that ministry.
Lakini kwa sababu yeye ni wa kisasi,
But because he carries vengeance,
anaangalia kizazi ulikotoka,
he's going to follow the offspring that you come from.
ndipo anajua waliabudu nini.
Then he's going to discover what they worshipped.
Kama waliabudu kwa kutoa kafara, kutoa kafara maana yake wanaweza wakawa walikuwa waganga au wachawi waliokuwa wanaua watu wengine ili wao waendelee kufanikiwa.
If they sacrifice, sacrifice means they were witch or witch doctors that were sacrificing things for others to be prospered.
Ama wengine walikuwa wanachinja mifugo kwa ajili ya kuabudu ile miungu inayojifunua kama mababu zao au mabibi yao waliokuwa wamekufa.
And some they slaughter animals to make a sacrifice or and a ritual to worship the ancestors that have been doing so.
Kutoka hapo shetani ana kiwango chake.
From that point, devil has his own level.
Ndio maana mtoto akiwa mchanga,
That's why when a child is just born, even a physical one, can never be left alone by a parent, day or night.
hata wa kibinadamu, hawezi kuachwa na mzazi wake usiku wala mchana. Na ukiuliza mtu, anasema mtu yule amejaliwa kupata uzao.
And if you ask a person, you say, that person have given birth.
Kwa hiyo mama ni mzazi.
The woman have just given birth.
Kwa hiyo baba anaenda kutafuta
So the man will go and work hard and provide for the wife.
kuja kumtunza mzazi wake. Na yule mama anajua namna kumlea yule mtoto.
And that wife, she knows on how to carry of the little one.
Hawezi kuguswa na kitu chochote.
Cannot be touched by anything.
Nusu analala nusu ya usingizi.
He sleep half of the sleep.
Maana anajua kikiwa kachanga,
Because you know when he's just an infant,
hata kikiwakeka mkono kanaweza kakafa.
even if you lay your hand, he can kill it.
Kwa hiyo mama hawezi kulala usingizi wa kutosha, maana ana mtoto mdogo.
So a woman cannot sleep on a comfortable sleep because he have an infant.
Lakini atakapokuwa mkubwa, unaona anaachiliwa, anafundishwa sheria ya wazazi wake,
But once a child grows up, you see gonna release and let go. Being taught of the law of the family.
anaanza kwenda hata shule, anaanza kwenda hata shule zingine za juu,
He starts going even to school. He begins to even to go to higher schools.
anaweza kwenda mwenyewe na karudi mwenyewe.
He can go by himself and come back on his own.
Vivyo kwa Mungu, tunapookoka, Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili, ili katika hayo mpate kukulia wokovu.
The same with God. Once we are saved, the Bible says, as a newborn that have just born desires the pure and the fresh milk, because of that you're going to grow.
Unapokulia kwenye wokovu, Mungu anakutunza, maana anakulisha maziwa.
As you're growing in salvation, God take care of you because he's going to feed you with milk.
Baadaye unapoendelea kukua,
As you are growing in Christ, the Bible says, grow in grace into know our Lord Jesus Christ.
Biblia inasema kuweni katika neema, katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye hata milele.
The glory is with him forever.
Kwa hiyo Mungu wakati unaendelea kukua
So with God, as you're growing,
kwa kufundishwa na watumishi wa Mungu, Mungu anakuzingira.
by being taught by the servants of God, God will cover and surround you.
Na ndio maana ukiwa mtoto mchanga kiroho,
And that's why when you're a newborn in Christ,
na hata ukiinamisha kichwa chako kuomba, na we bado ni mtoto mchanga,
even when you bow your head to pray, you're still a young born in the Christ.
utaona kila wakati Mungu anakujibu maombi yako.
You will see every time God reply to your prayer.
Lakini nafika mahali ukishakuwa kidogo, Mungu anaanza kukuachilia, anaanza kukuachilia.
But it will reach to a point, once you grow in the spirit, God start to let go. He'll start to let you go.
Na Biblia inasema kwenye Waebrania,
And as the Bible speaks in the book of Hebrews,
Kama watu waliozoeshwa kula chakula kigumu,
As a people that are now get used to eat heavy meals,
mnajua kupambanua mema na mabaya.
you know how to detect of evil and the good.
Mungu anakufikisha kwenye kiwango cha kupambanua mema na mabaya.
God will take you to the level that you can determine the good and bad.
Mema ni ya Mungu, mabaya ni ya adui.
A good of God and there's the evil of the Satan.
Kwa hiyo Mungu anakufundisha kwa uwezo wa Roho wake, umeongezeka kiwango chako.
So God teaches you by the power of the Holy Spirit. Now you have grown your level from that point.
Kutoka hapo ndipo huduma yako inapokuwa,
Is then your ministry will grow.
ndipo adui anaanza kusema, nani huyo ananisumbua sasa?
Then the enemy start questioning, who is this that bothering us?
Mungu alipomhakikisha Adamu na Eva
When God approved Adam and Eve, they went to a point or a level.
wamefika kiwango, aliwapa sheria yake,
He gave them his law.
kisha akawa na waacha.
And then he left them.
Ile saa ya kuacha, Mungu alikuwa amewapa sheria kwamba kuna mema na mabaya.
And at the time he left them, God gave them a law that there is good and evil.
Mabaya yatakuja yanayowakilishwa na kuzimu, na mema mimi nitakuja saa ya kufanya ushirika na nyie.
And evil will come that represent hell. And the good I will come because the good is at the time of fellowship between you and I.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo naona mpaka mwanadamu anakuja kuanguka, anaanguka si kwa sababu alikuwa hajui sheria, alikuwa anaijua sheria ya Mungu, lakini akashawishiwa kaanguka.
So you see,
Vivyo hivyo na mizimu inafika mahali kiwango chako cha utumishi wako kinapoanza kumsumbua shetani, ndipo shetani kuzimu inaanza kuja kwa kushirikiana na wachawi.
we see these people have failed not because they did not know the rule of God. They knew, but the Satan or idols have tried to convince them. Now the servants of God, when they reach that point that they will disturb, they'll hinder devil, he will start to convince them into idols worshiping.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Watumishi ambao wanapofika renki fulani,
When servants of God reach to a certain rank
ambao hawajatengwa au hawajajitenga na mizimu,
that have not been yet disconnected from idols, but they carry the Almighty God,
lakini wanaye Mungu mkuu sana, wanakuwa na ladha kwa muda.
they have a test for a short while.
Wanakuwa wanavutia wakikaa kwenye madhabahu, Mungu anawatumia, wanakuwa kama kwa vipindi wanavutia, mara nyingine wanakosa ladha.
They will be attracted, they will attract people with their message once they stand on the altar to share the verses, but it's going to be just for a short while.
Kwa hiyo unakuta akikaa kwenye maombi muda mrefu, akija anakuwa na ladha mbele ya washirika, wanaona ni kitu kipya wamekipata, anakuwa na ladha. Akikaa baada ya muda, unaona kama vile anadhoofishwa, anakosa ladha. Hiyo ni nguvu ya mizimu inayopambana naye ikiwa ina halali upande wa kwao.
Has they gonna dwell in prayers for so long and they come to the pulpit and they teach people the word of God, the people will see this new flavor from the man of God. But as they go forward, the flavor goes down. Why? Because there is an illegal right of idols to where he come from.
Na unakuta na wao hawajui.
And then you find out that they are not aware of it.
Hawajui.
They are not aware of it.
Lakini nakupa viashiria ambao utajua.
But I'm giving you some details that will help you to understand.
Wakati mwingine watakaa wanakusudia kukaa mbele za Mungu.
Sometimes they will want to dwell before the Lord.
Wanajiandaa kukaa mbele za Mungu kwa njia ya maombi.
They prepare to abide with God for prayer.
Lakini wakikaa wanaona kama angalau linavurugwa.
But once they do that, they see their expense be confused.
Hawasikii ladha kumsikiliza Mungu.
They don't feel the taste of hearing from God.
Wanaona usumbufu mkubwa sana.
They see a distraction in the realm of the spirit.
Yaani bora asingeingia kwenye maombi,
It is as if it's better if they stay away from the prayer,
maana anga lake limevurugwa
because the experts have been disturbed because of the right of the idols of where you come from.
kwa sababu ya uhalali wa mizimu. Kumbuka uhalali kwa sababu ya mwili wa damu na nyama.
We is have right because of the flesh.
Kwa sababu gani?
Why?
Babu zako,
Your ancestors, Your ancestors,
mabibi, walipokwenda kuabudu miungu
when they went and worshipped the idols, or they went to the witch doctors,
ama walipokwenda kwa waganga, walienda katika asili ya miili yao, na ibada waliifanya kwa asili ya miili yao.
they went by their flesh. And the rituals, they did it by their flesh.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Kwa ndio maana unakuta watumishi wengi wanapigwa na magonjwa,
That's why we find out a lot of pastors or servants of God have been punished with sickness.
na usipoangalia magonjwa hayo yanapelekea mpaka mauti,
And if you're not careful, this sickness will take them to death.
na yanawapunguzia nguvu yao ya kusonga mbele na Mungu.
And it reduces their power to move forward with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wengi wanafikiri ukishamaliza kuokoka na umeitwa na Mungu basi mizimu haina halali. Kama haina halali isingemfuata Yesu Kristo.
And most people think once you give your life to Christ, idols doesn't have right over you. If he doesn't have right over you, he wouldn't have followed Christ. He followed Jesus Christ.
Ilimfuata Yesu. Na Yesu anafundishaje?
And what does Jesus teach?
Anasema hivi, tazama mkuu wa ulimwengu yu aja kwangu,
He says, look, the master of the world is coming towards me, but he have nothing against me.
lakini hana kitu kwangu. Sema amina.
Say amen.
Tunapojifunza mambo haya, Mungu atakuja kutusaidia namna ya kujitenga na mizimu.
As we are learning these things, God will help us on how to disconnect ourselves with idols.
Kutoka hapo shetani atakuja, lakini hatakuwa na kitu kwako.
From that point, devil will come, but will have nothing against you.
Na asipokuwa na kitu kwako,
And if he had nothing against you, he will come by one way.
atakuja kwa njia moja, atatawanyika kwa njia saba.
He will be split by 7 ways.
Na huduma ulionayo,
And the calling that you carry,
awaye yote aliyefunguliwa na kutengwa na mizimu,
whoever that is free from idols, is calling.
huduma yake inaweza kwenda taratibu,
It may go slowly, slowly, but it will not break apart.
lakini haitagawanyika, haitavurugwa.
It will not be distracted.
Inaonyesha historia ulikotoka na itakwenda utukufu kwenda utukufu.
It shows the history of where you come from. And then you're going glory by glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu hiyo
Because of that reason,
huduma ya mtu huyo inasonga sana. Inaposonga maana yake kondoo wale watakaa salama, hawatatawanywa na kitu chochote.
a ministry of that servant will grow, and if the ministry grows, that means the sheep will not be discarded.
Hata wale washirika wanaokuja wana mizimu yao,
Even those church members will come with their idols.
unakuta mtumishi ana mamlaka kufungua wenye mizimu,
They come and they find the pastor with the power to deliver them from the idols.
kwa sababu yeye ameshatengwa na mizimu.
Because he is free from idols.
Na wengine watafaidi kwa ajili ya huduma yako, kwa sababu wewe umewekwa huru.
And the some will gain from your ministry because you're free.
Lakini wewe ukiwa umefungwa na mizimu,
But imagine if you're in bondage of idols.
inafikaga kiwango
It reached to a point that will shame you.
itakuaibisha. Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni nabii, haijalishi wewe ni mwalimu, haijalishi ulisikika dunia nzima, mwisho itakushusha kwa aibu.
Regardless you're a bishop, regardless you're a prophet, regardless you're a teacher, regardless you have been heard of the whole world, at the end you're going to drop you by a shame.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19.
The book of First Kings chapter
19.
19.
Tusome hapo.
Let us read there.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19.
First King chapter 19.
Soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Let's read verse 1 to 3.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna kitu unaelewa sema amina kubwa.
If you're getting any point, please shout amen.
Maana Mungu alikuwa ananiambia watumishi wengi niliwainua wakafika mahali pazuri, lakini mizimu ikawaangusha chini.
Because God was speaking to the man of God that I've arisen a lot of servants, but they reached to a point that idols dropped them down.
Na maagenti wanapokuja kwenye huduma zao,
And when agents come to their ministries,
kwa sababu ya ule uhalali wa mizimu,
because of the right of idols,
maagenti wanapitiaga mizimu ya kwao na kuja kuharibu huduma yake.
the agent have a gate through the idols of where he comes from to destroy the ministry.
Angalia huyo mtumishi alivyoharibiwa huduma yake.
See how this servant was destroyed.
Ni mtu aliyeinuliwa na Mungu mwenyewe.
It was a man that was uplifted by God himself.
Alikuwa anatembea na sauti ya Mungu mwenyewe.
He was walking with the voice of God.
Ulikwama wapi?
Where did you stop or stagger?
Wafalme wa Kwanza 19 naanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga.
First King.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe.
Hebu sema, Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
Jezebel sends a message to Elijah to say,
kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi,
may the God treat me the same even more
nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao.
if I do not take your soul tomorrow at the same time as you did to my servants.
Angalia, naye alipoona hayo aliondoka, maana yake ni Eliya. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha na mtumishi wake huko. Nataka nikuulize, huduma hii inagawanyika au haigawanyiki kutoka hapa?
I want to ask you, this ministry, was it split or not?
Kwa nini inagawanyika na wakati?
Why is this ministry split?
Peji moja iliyopita Eliya Mungu anamtumia kuua manabii 450 wa Baali na Waashera 400, jumla 850, akawaua na akaomba mvua ikanyesha ambayo iliacha kunyesha miaka 3.5. Lakini baada ya siku moja tu anatumiwa ujumbe na Yezebeli, alafu yule Yezebeli amejaa miungu, anasema miungu na wanifanyie zaidi ya hayo.
On the after page we see the man of God Elijah stood and killed 850 servants of Jezebel. And then we see shortly after, Jezebel that was filled with idols, he stand and sent a message that I will do you the same tomorrow. He's threatened by these idols. Why?
Wangapi wameelewa kitu nasema hapa?
How many people have understand the point I'm saying?
Huyu ni Eliya, ametembea na Mungu miaka yote.
This is Elijah. He has been working with God.
Mungu anamlisha,
All these years, God has been feeding him and they keep him.
anamtunza, alafu anakwenda kwa sauti ya Mungu, anambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu.
And he goes by the voice of God, go and appear before Ahab.
Alipojionyesha Ahabu akamtukana kila tusi, lakini Eliya akamwambia sio mimi niliyokosa, wewe ndio umeharibu, wewe na nyumba yako umeharibu Israeli,
When he appeared, Jezebel abused him with all abuse of words. But he said, the mistake is not mine, rather is yours.
kwa sababu umeacha sheria ya Mungu.
Because you have abandoned the law of God.
Alikuwa anaongea katika roho na Mungu yuko pamoja naye.
He was speaking in the spirit, and God was with him.
Kutoka hapo wakaenda kutoa sadaka, sadaka ambazo Mungu aliamuru mwenyewe.
From there, they went and they sacrificed. The offering that God approved it himself.
Na manabii wale walitoa sadaka kuanzia asubuhi, wakamuita Mungu Baali asubuhi mpaka jioni hajatokea.
And that this prophet, false prophet, they called on their God from morning to evening, and their God did not appear.
Eliya alipotoa ya kwake kuongozwa Mungu,
When Elijah applied his, by the instruction of God,
ndipo Mungu alishuka kama moto.
then God descends as a fire.
Maana Mungu atakayeonekana kwenye sadaka akishuka kama moto, huyo ndio awe Mungu wa Israeli.
Because they said, the God that to descend, appear through fire, and take the offering, that will be God.
Alipotokea Mungu, mioyo ya watu wote waliokuwa wanaangalia miungu ikamgeukia Mungu wa Eliya.
When God appeared, all the hearts that were focusing in idols, they turned to the God of Elijah.
Nataka nikwambie, baada ya siku hizi tatu, hata kama huduma yako, biashara yako, familia yako, uzao wako, nchi yako iliharibiwa na miungu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atajifunua, na atakapojifunua wote watamgeukia Mungu aliye hai.
I want to tell you, after these 3 days, even if idols have been hindering your ministry, your business, your family, your life, I want to tell you, after these 3 days, the God of Elijah, the God of our Lord Jesus Christ will appear and help us out of it.
Sema amina.
Say amen.
Pamoja na kazi kubwa hiyo,
Although there was this big job that was happened, he killed all the false prophets.
akawaua wale manabii. Akamwambia Ahabu,
And they told Ahab,
silisema Mungu atakayetokea wa moto ndio yeye.
you say the God that will appear by fire will be the God.
Ahabu naye akakaa upande wa Eliya,
And Ahab also went on the side of Elijah.
akasema ni kweli kabisa.
He said, it is true.
Kutoka sasa kwa kuwa wewe ni mwamuzi,
From today, for you're
kamata maagenti wote hawa,
the leader now, capture all these agents and take it to this city.
peleka Kidron. Siwezi kuwaua hapa mbele ya watoto.
I cannot kill them here.
Kuna watoto wa kiroho hapa,
There is a children in the realm of the spirit.
kuna wamama wenye neema ya Mungu hapa, nipelekee hapa.
There is a women with the power of God. Now take these people here.
Nakwambia leo umeletwa mahali hapa.
I'm telling you today, you'll be brought to this place.
Utakapoelewa Mungu atashuka kwa ishara zake mahali hapa.
If you understand, God will descend on his sign In this place.
Ndipo utaelewa Mungu husema na mwanadamu, naye mwanadamu akaishi.
Then you will understand God speaks with a man and the man liveth.
Wakapelekwa kwenye kijito cha Kedron.
They were taken to a place.
Biblia ikasema Elia akawaua huko.
The Bible says Elijah killed them there.
Alipomaliza kuwaua, kwa nini Elia hajakamatwa?
When he was done killing them, why Elijah was not arrested?
Mungu alikuwa pamoja naye, na Mungu alikuwa upande wa Ahabu.
God was with him.
Ahabu akakubaliana naye
And the God was at the side of Ahab, and Ahab was willing by as a leader of the country, because they have destroyed the country through their ways.
kama mkuu wa nchi kwamba hawa wameharibu nchi kupitia njia zao, wamemleta shetani bila mimi kujua, nakubaliana na wewe Bwana.
They brought Satan without my knowledge. Now I am on your side.
Kutoka hapo alipomaliza kuwaua
From that point, when he finished slaughtering them, he came back.
akarudi akamwambia, nasikia dalili ya mvua.
He said, I am seeing a sign of rain.
Miaka 3.5 hakuna mvua.
For 3 years and a half, there were no rain.
Miaka mingi hakuna riziki yako yoyote.
So many years you don't see your daily bread.
Hakuna huduma kuzaliwa.
There is no growth of ministry.
Hakuna washirika wakija wanaingia, baada ya muda wanatawanyika.
A new member comes and after some time they go back.
Uzao ukiingia wanaharibika.
Once you conceive, after some time you have miscarriage.
Ulikuwa unafanya biashara kubwa, unakuta biashara imeshushwa chini.
You used to do business, a big business, and then after some time it goes down.
Nitakwambia ni kwa sababu gani.
I will tell you it is because of what?
Na leo jibu lako liko mahali hapa.
And I tell you your answer, it is in this place.
Mungu atakujibu kwa ufasaha,
God will give you a proper answer.
na wewe utaelewa mbingu inakujua vema.
And then you will understand that heaven have come for you.
Akamwambia Ahabu, ondoka.
He told Ahab, now go.
Wakati anamwandaa Ahabu aondoke,
When he was telling Ahab to leave, Ahab was still in the flesh.
Ahabu bado yuko katika mwili. Akasema hakuna hata dalili ya wingu hapa.
He said, there is no sign of rain. I don't see any sign.
Huyu sije kawa huyu bwana anataka tu kunipotezea lengo hapa ili niondoke na yeye apotee.
Perhaps this man is just deceiving me to go so he can disappear.
Saa hiyo
At that point,
Elia akapanda mlimani
Elijah went to the mountain with his servant.
na mtumishi wake, akaomba Mungu.
He prayed to God.
Akamwambia Mungu, kama nilivyofanya yote sawasawa na neno lako kwenye sadaka,
He said, God, as I did everything according to your voice about the offering,
na umeniambia mvua inakuja,
and you told me that the rain is coming, I am here, show a sign.
niko hapa Bwana, onyesha dalili. Akamwambia mtumishi wake, nenda upande wa baharini,
He told his servant, go the side of the sea, the side of east.
upande wa mashariki, nenda angalia kuna nini.
Go and see what is there.
Kaenda kaangalia, akarudi, akakuta Elia anaomba.
He went and checked and came back. He find Elijah was praying.
Kutoka hapo akamnua kichwa chake, akaambia hakuna kitu.
From that point, he uplifted his head. He said, there is no sign.
Akamwambia sasa wewe sikiliza, nenda mara 7, nenda urudi, na ukirudi usinisemeshe.
He said, let me tell you, go 7 times. Go and come back. And then you come back, don't say a word.
1, 2, 3, huo narudi naenda mara ya 7 ndio nisemeshe.
Go as first time, second time, third time, fourth time, and the seventh time, now you're going to talk to me.
Elia alijua kwa safari hizo Mungu atakuwa ameonyesha ishara.
Elijah knew by the 7 trips, a sign must appear.
Akafanya hivyo.
He did that.
Yeye akaendelea kuatamia, maana anga lake lilikuwa sawa.
He kept on praying because his expense was okay.
Anga lake lilikuwa sawa.
His expense was okay.
Anga lako likiwa sawa, utawini kila kile ambacho lilikuwa ni maono yako.
Once you have a breakthrough, you're going to win everything that was your desire.
Anga lako lisipoharibiwa na nguvu za mizimu zenye halali,
If your breakthrough have not been destroyed by idols,
hata kama umesoma huwezi kuweza kupenya.
even if you are educated, you can't overcome it.
Hata kama ni mzuri wa sura hauwezi kuolewa.
Even if you're beauty by appearance, you can't get married.
Mizimu inafungaga watu.
Idols binds people.
Sema amina kama nanielewa.
Say amen if you understand.
Alipoomba, na baada ya maombi yale akaona mtumishi wake amesimama hapa.
When he prayed, and after the prayer, he saw the servant standing close to him.
Akainua macho yake pembeni,
He lifts his eyes.
akamwambia mtumishi wa Mungu, kama ulivyonituma nimeenda mara 7, nimeona
He says, servant of God, as you sent me, I have gone 7 times. I have seen a cloud
wingu linatoka upande wa bahari
that comes from the side of the sea, a little as a palm of a hand.
kama mkono wa mtu. Kutoka hapo mwanaume akainuka, akajua kwa ishara hii mvua inakuja.
From that, a man raised up. He said, by this sign, he went to follow Ahab.
Akainuka kumfuata Ahabu. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Alipofika kwa Ahabu akamwambia Ahabu, chukua farasi wako na kusi ondoka haraka,
When he arrived to Ahab's household, he told Ahab, now take your horse, and I'm begging you, quickly rush home, for the rain won't hinder your way.
mvua hii isije kakuzuia. Ahabu akaondoka.
And Ahab left.
Biblia inasema mbingu zikafutia weusi wa giza la mvua.
The Bible says the heaven was covered by the cloud of the rain.
Wakati naanza kunyesha,
As it was starting to rain, because Elijah carried God,
sababu Elia alikuwa na Mungu, akakaza kiuno chake.
he holded himself.
Biblia inasema akakimbia,
The Bible says he fled and he passed the horse of Ahab and he left.
akapita farasi wa Ahabu, akaishia. Nataka kusema ukiwa na nguvu ya Mungu utapita mahali ambapo hakuwezi kufika, utafika.
And I want to tell you, if you have the power of God, you're going to pass somewhere that you couldn't get there before, you're going to get there.
Ahabu alipofika nyumbani kwake
When Ahab got home,
akamweleza Yezebeli,
he explained to Jezebel,
kuhani wa kuzimu
the priest of hell,
aliyepewa kibali na shetani kuwasimamia manabii 85
that he was given the permit by Satan to oversee all the false prophets, only to destroy the country.
kwa ajili ya kuharibu nchi. Ndipo akamtumia ujumbe huu
Then he sent this message to him that we read shortly.
tuliosoma hapa. Hakusema mimi mke wa Ahabu ambaye ni mkuu wa nchi nitakushughulikia. Anasema hivi,
He did not say, I, Jezebel, as a wife of Ahab. He said,
maana walitafuta njia ya kumkamata hawakuweza kwa mtumishi wa Mungu.
because they searched for a way to capture the servant of God and they couldn't.
Walipataje siri hii wakamkamata?
How did they have this secret and end up capturing him?
Waligundua kitu fulani.
They discovered something.
Akasema hivi, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi.
She said, may the God treat me the same and more.
Maana yake inasema miungu ifanye kazi zaidi ya uwezo wao.
That means let the idols do the job that even more.
Na lengo ilikuwa kamate roho ya huyu mtu aiue kabisa.
And the purpose was to capture the soul of this servant and kill it.
Hawa wanaodondoka na wengine wako kwenye magodoro, wewe waache tu, watainuka wengine, hata kama walikuwa ni walemavu watatembea wakati neno la Mungu linafanya kazi.
Please leave the people that are lying on the mattresses. As the power of God is passing, they're going to get up and start working.
Mfalme aliyeshinda mauti na kuzimu yuko hapa.
The king that overcame death and the hell, he's in this place.
Jina lake anaitwa Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Miungu inifanyie hivyo na kuzidi.
May the God treat me this and even more.
Nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hawa.
If I do not treat your soul the same way or more of what you did to my servants.
Kumbuka Elia, kama nilivyosema nyuma, anaisikia sauti ya Mungu.
Remember Elijah. As I said before, he heard the voice of God.
Ni mtumishi wa ajabu, Mungu alikuwa pamoja naye.
He was a powerful servant. He was working with God.
Lakini wakaangalia historia ya kina Elia, walitokea wapi na vizazi vyao,
But they went to the history of the generation of where he come from.
wakajiunganisha na mizimu.
They connected with that idols as if it was not.
Kama sivyo, kwa nini huyu mtu anatumiwa ujumbe na mwanamke tu wa mfalme akakimbia? Na wakati Elia alikutana ana kwa ana na Ahabu, wakati wamemtafuta mataifa yote, hakuogopa. Kwa nini leo anatumiwa ujumbe na wala Yezebeli hajafika, lakini anatumiwa tu ujumbe kwa njia ya miungu akakimbia?
Why is the mighty man of God walks with God? He have met Ahab not even once. But today is shivered because of a message sent by a woman.
Mizimu haiwezi kukua kama hakuna miunganiko wa upande wa kwenu kwamba waliabudu miungu.
Idols cannot kill you if there is no connection of your generation that they worship idols.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Ndio maana kutoka hapo
That's why from that point,
hakukiuka miuko kusema Ahabu, mimi ni mume wako, mimi ni mke wako, nachukua jeshi kumtafuta Elia kama ulivyomtafuta nikammalize. Lakini akasema miungu.
that's why he did not tell his husband, I'm going to take the army and the weapon and kill Elijah. He said, idols.
Walimuweza au hawakumweza?
Did they defeat him or not?
Na walipomweza, cha kwanza
And once they defeated him, what did the first thing happen?
wanagawanyika watumishi.
Servant displayed.
Hakuna umoja tena.
There is no union.
Ndio maana mstari wa 3, wakati anakimbia, anakimbizwa na ile mizimu.
That's why verse 3 says, when he was fleeing, he was chased by idols of Jezebel.
Biblia inasema akamwacha na mtumishi wake pale.
The Bible says he even abandoned his servant.
Mizimu inagawanyaga watu.
Servants, idols displeases people.
Na Yesu alitabiri neno hilo,
And Jesus prophesied about that word,
tampiga mchungaji na kondoo watatawanyika.
that I'll hit the shepherd and the sheep will be scattered.
Na hiyo ni tekniki ya shetani kuhakikisha kuliharibu kanisa la Kristo.
And that is Satan's technique, to make sure that he destroys the church of Christ.
Lakini saa imefika, mizimu itaondoka.
By the time have arrived, idols are going to go.
Na itakapoondoka, kanisa la Kristo litawini duniani.
And once it disappears, the church of Christ is going to take over the earth.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Hebu mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Please put your hands together for the Lord if you understand.
Watumishi watakapoelewa mambo haya,
Once servants understand these things,
ndipo huduma zao na makanisa yao yatastawi.
is then their ministry and their church going to thrive.
Na ndipo watakapotengwa na mizimu,
Is then they'll be disconnected by idols.
wataheshimiana wao kwa wao bila kujali wanatokea madhehebu gani. Wanajua wao wameitwa kwa ajili ya mwili wa Kristo.
They're going to respect one another regardless of their religion, because they know we are called to build the body of Christ.
Ndipo karama na vipawa na huduma ambazo Mungu ameziweka ndani yao ndipo zitakapostawi na kumea,
Is then gift, talent, and the calling that God have applied into them going to grow and they start to work.
na nafsi zao hazitainuka.
And as their soul won't be, they won't feel proud of it.
Watajua ni mimi Mungu.
They're going to humble by knowing it is God.
Maana mtu aliyefungwa na mizimu
For a person that is in the bondage of idols, as they have a talent, even if it's a small talent, they run by hitting their chest.
akiwa na kipawa kidogo, wanapigia na kifua. Kila mtu anataka aonekane yuko juu.
Everyone wants to be up higher.
Na kutoka hapo utaona vile vipawa na huduma Mungu anaondoka polepole vinakufa.
And then from there, you see those gifts and talent, God will leave them and they will die.
Hiyo ni mbinu ya kuzimu, mizimu inavyoua huduma za watumishi.
That is a scheme that the hell used to destroy the servants of God in the ministry.
Na hawatajua Mungu ameondoka saa ngapi.
And they will not know on what time the Lord have left them.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Lakini Mungu atakawafungua watumishi wa Mungu na kanisa na dhidi ya mizimu. Nataka nikwambie, kile kilichowekwa na Mungu ndani yao hakuna atakayeweza kukififisha.
But once the servants of God are free from the bondage of idols and as the church is free, I want to tell you the servants of God, the ministry and the church won't be hindered.
Mizimu inaletaga vifo vya mapema.
Idols brings of a suddenly death.
Sema mizimu huletaga vifo vya mapema,
Say idols brings an early death.
viwe vya kiroho, viwe vya kibinadamu.
Can be spiritually, can be physically.
Mizimu inaletaga vifo vya mapema, tena vya ghafla.
Idols bring an early death, and that's going to happen suddenly.
Yesu aliliona hilo katika kitabu cha Yohana sura ya 16
Jesus saw that in the book of John, verse 16,
ule mstari wa kwanza
chapter 16 and verse 1 to 3, 1 to 3.
mpaka wa 3. Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema,
The Bible speaks in the book of John, chapter 16 and verse 1 to 3.
maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja watakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Umeona hiyo mstari?
Have you seen the last verse, that 3 verse? It says, the time is coming that everyone that will kill you will think that they are doing a devotion to God.
Umeona hiyo jambo eh? Na mstari wa 3 anasema, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi.
And the verse 3 says, and this will happen because they did not know Father or I.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Yesu aliliona hili mapema.
Jesus saw this very early.
Aliona jinsi ambavyo maajenti wanatumia milango ya mizimu ya watu walioiabudu nyuma kuua watumishi wengi.
He saw how agents are using the doors of idols of the people, of the family to kill, to bring death in these families or people.
Wewe hujaona watumishi wengi pia wanakufa?
Have you seen that most servants also they die?
Na wanauawa na magonjwa kama watu wa dunia,
And they are being killed by sickness as normal people.
na hali wana Mungu aliye mkuu sana na umejaa Roho Mtakatifu na ana wito wa Mungu?
While they have the Almighty God, they are filled with the Spirit of God.
Nani anafanya kazi nyuma yake?
Who is working behind the scene?
Kwa nini shetani haogopi hawa wapakwa mafuta wa Mungu?
Why is devil not afraid of the anointed servants of God?
Kwa sababu ya uhalali wa mizimu ulikoabudiwa,
Because of the legal right of the idols of where they come from.
ili kuaibisha mwili wa Kristo.
Just to ashame the body of Christ.
Mungu anaenda kushuka kama baba
God is going to descend
kuwatetea ili wawe huru na amani,
to defend them for they can be free and peaceful.
kwa sababu watu wengi wanatembea hawana amani,
Because most people, they work, but they are unhappy.
sababu imechukua uhalali wa amani yao.
Because they've taken the right of their happiness is taken.
Inasababisha matukio,
It causes events, and then it takes away their peace.
alafu inachukua amani. Inakuwaje Sumbe?
Oh, what happens, Sumbe?
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27,
The Bible says in the book of John 14:27,
amani yangu nawapeni,
my peace I offer to you.
nitoavyo mimi si kama ulimwengu toavyo.
How I offer is not the same way the world offers.
Kwa hiyo kama anatoa anaweza kaibiwa.
That means if it offers, it can be stolen.
Na pia kama dunia ama ulimwengu toavyo, manake ulimwengu yuko shetani anaitwa Mungu wa dunia hii.
And when it says it's not as how the world offers, that means this world, the Bible says there is a father of this world which is Satan.
Akichukua kitu chako kizuri ulichopewa na Mungu,
When he takes a good from you that you were given by God, he exchanges with a loss of hope.
anakuachia kukata tamaa, anakuachia chuki.
He exchanges with a hatred.
Ndio maana watu wengi waliokuwa wazuri,
That's why most people that they were good,
waliolea kanisa kwa upendo mkubwa,
that have arised a church with the love of Christ, it reached to a point, these people, they filled with rage.
inafika mahali hao watu wanajaa chuki, hawapendi tena kanisa.
They no longer love the church.
Kutoka hapo kanisa linagawanyika, kwa sababu siri moja tu, kanisa la Kristo, hawa tunaoita washirika,
From there, the church gonna dispute. Because of one secret, the Church of Christ, the people we call our members, they need love.
wanahitaji kupendwa, wanahitaji kuthaminiwa.
They need to be respected.
Ndio maana Yesu alipokuja kutumwa na baba yake Mungu, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu
That's why when Jesus came, when he was sent by his Father, the Bible said God so loved the world.
hata akamtoa mwanawe pekee.
Therefore, he sacrificed his one and only son.
Mungu hakuja kama mwenye mamlaka ya mwisho,
God did not come as a man with a last authority,
lakini alikuja kama baba
but he came as a father, showing love.
akionyesha upendo. Ndio maana Yesu alikuwa anawasaidia wenye dhambi,
That's why Jesus helped with the sinners until they were wondering what kind of a man is this.
mpaka wanasema mtu huyu ni wa namna gani? Anawakuta akina Petro wanavua samaki,
He found Peter that they were fishermen.
uchumi wao umeharibika kabisa, na wana familia inayowategemea mpaka mama mkwe
Their finance was completely zero. And as a family are depending on them, even the in-laws, they are at home.
yuko nyumbani, amefanya kazi usiku kucha hajapata chochote, sijui nyumbani atawapelekea nini.
They have been working the whole night. They are tired, but they have nothing to take back home.
Yesu akamsogelea tu kwa polepole,
And then Jesus approached them very slowly.
akamwambia, unaweza ukanisaidia mtumbwi wako niweze kusimama hapa, maana watu watanisonga songa
Say, can you please help me with your boat? So just I can stand there for people don't come very close so I can preach.
ili niweze kuambia ufalme wa Mungu.
So I can tell them about the kingdom of God.
Akaangalia sema, hiyo hapo mtumbwi nenda bwana.
He said, it is there. Just take it and use it.
Kwa hiyo akausogeza katikati, akamsaidia kufunga ili mtumbwi usiende na maji.
So they pushed a little bit farther to the water and they tied the boat so it won't be taken by water.
Alipomaliza kuhubiri Injili, anarudisha shukurani kwa mwanadamu ambaye ndio amekuja kumfia kwa ajili ya dhambi zake.
And once it's done, when they finish preaching, he finished preaching. He gives back his gratitude to the man that he himself died for.
Akamwambia,
And he told him, this is my gratitude.
shukurani yangu ni hii, chukua nyavu zako,
Take your fishing stuffs.
tupie upande huu hapo ili upate samaki, maana umenisaidia na mimi.
Throw to this side, for you can fish. For you have helped me.
Upendo.
Love.
Kanisa linalelewa kwa upendo.
Church is taken care of by love.
Shetani akiondoa hicho kitu,
When Satan takes away that thing,
kanisa litakuwa linaingia na kutoka. Wanaingia leo watu wapya, baada ya muda wanatawanyika wakondoo, kwa sababu uharibifu umeingia ndani ya mtumishi.
If the church lacks love, the leader lacks love, the member will come in and out. Why? Because the devil have now have a door in that way.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana baada ya hapo
That's why after that,
wakapata samaki wengi,
they fished a lot of fish.
pakaanza kuwaita na majirani zake.
They started calling of neighbors.
Yesu alikuwa hajaondoka kwa sababu neno la Elia lilikuwa limemzuia.
Jesus did not left yet. Because the word of Elijah was stopping him.
Maana alimwambia saa hizi ni mchana, samaki hawapatikani tena hapo ufukweni hamna kitu.
He said, because now it's on the day time, you can't fish on the day, you can't find fish.
Lakini akamwambia, lakini kwa neno lako
He said, but by your word, I'll throw down my net.
tarusha nyavu. Alimwambia kwa neno lako, maana yake usiondoke ili nithibitishe neno lako.
When he said by your word, that means do not leave until I approve of it.
Na Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza.
And the Bible says, God sees of his word for he can fulfill it.
Kwa sababu kama anaangalia neno lake apate kulitimiza, kwa hiyo alibaki ili athibitishe neno alilosema kwa Peter.
If he looks on his word to fulfill it, that means he will not leave. He's going to be there to see the word come to pass on Peter's.
Walipopata samaki wengi,
When they fished a lot of fish,
wakamaliza kuwaleta nje mpaka nyavu zinapasuka, zinakatika.
and as they brought it out, the fishing nets were breaking because of the fish.
Yesu amekaa mahali au amesimama tu mahali.
Jesus was just somewhere observing.
Petro akaondoka kumfuata Yesu.
And Peter, he left and followed Jesus.
Akamwambia, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi.
And he told him, get away from me, for I am a sinner.
Kwa maneno mengine anamwambia, sikustahili kufanyiwa wema ulionifanyia
In another word, he was telling him, I did not deserve of the kindness that you have done for me.
wakati mimi sikujui.
I did not even know you.
Ndipo Yesu akamwambia, kuanzia leo
Then Jesus told him, from today,
utakuwa mvuvi wa watu.
you'll be the fisher of people's souls.
Na mimi nataka kuambia kuanzia leo utauona wema wa Mungu.
And I want to tell you, from today, you'll see the goodness of God.
Kama nilivyosema,
As I said, idols
mizimu imeua watu wengi,
have killed a lot of people.
inavuruga maanga ya watumishi,
It destroyed the expense of servants of God.
na kila kitu watakachokiona ni kigumu kwao.
And everything they see, it is hard and difficult.
Na ukiona kila kitu ni kigumu, kinakupelekea wewe kukata tamaa.
And as when you see things are difficult, it's going to make you lose hope.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Lakini Mungu atakapokufungua,
But once God sets you free,
unakwenda kumiliki tena vitu vikubwa.
you're going to reign and possess bigger things.
Utakwenda kumiliki tena uchumi wako.
You're going to possess again your finances.
Utaenda kumiliki tena elimu yako.
You're going to possess again your academical journey.
Utakapofunguliwa dhidi ya mizimu,
Once you're free from idols,
watu wengi watapata kazi serikalini na wengine watakuwa kwenye kampuni, watainuliwa vyeo vyao.
most people are going to be employed by the government, and most people going to have a higher company has job, new jobs and high jobs.
Hata ukifuga wanyama,
Even if you keep animals, even if you farm, even if you fish, even if you do business, you're going to be prospered.
hata ukilima, hata ukivua, hata ukifanya biashara, utakwenda kufanikiwa. Maana utakuwa umetengwa na mizimu,
Because you'll be free from idols.
na mizimu haitakuwa na uhalali juu yako.
And idols won't have legal right over you.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Na jinsi ya kujitenga,
And how to disconnect yourself.
kesho nitaeleza namna gani jinsi ya kujitenga na mizimu.
Tomorrow I will explain the way of disconnecting yourself from idols.
Lakini semina hii itakapoisha,
But these seminars we are going to finish,
watu watachukua maombi ya siku 3.
people will take prayers of 3 days.
Iwe ni wachungaji ambao nimeeleza baadhi ya mambo ambayo wanapita.
Could be pastors, as I explain things that they are facing.
Tafunga siku 3 kwa masaa 12.
You're going to take 3 days of fasting, 12 hours
Ukiingia kwenye toba
to repent
na kutokujihesabia haki yoyote ndani yako.
and to do not count any right in you.
Haijalishi ulitumiwa na Mungu kiasi gani.
Regardless of how God have used you.
Angalia, Elia alitumiwa sana na Mungu, lakini kesho yake mizimu ikamharibu.
See, Elijah was used by God, but on the following days, idols dropped him down.
Utatubu na kuomboleza.
You will weep and repent
kwa sababu ya uhalali wa kizazi ulikotoka.
for the outspring of the generation of where you are from.
Na ndipo baadaye Mungu ataanza kukuongoza sadaka gani ya kutoa.
And after that, God will lead you into what offering to give for you can be disconnected.
Kama wazazi wako walichinja ng'ombe, Mungu atakupa thamani ya ng'ombe.
If your ancestors are slaughtered cows, God will give you the value of cow.
Kama walikuwa wanachinjaga mbuzi, utapewa thamani za mbuzi.
And if they did goats, you will be given the value of God.
Lakini unapaswa kumsikiliza Mungu.
But you must listen to God.
Naomba nisikilize.
Please listen.
Kuna baadhi ya watumishi ambao hawakuongozwa na Mungu, Mungu anawaona kama maajenti,
There are some servants that God did not instruct them. So God, when He's looking at them, He sees them as agents.
kwa sababu waliiga tu mafundisho,
Because they just copied scriptures or teachers.
wakawatangazia watu na wakawataka watu walete pesa zao,
Because they just announced to people and they told people to bring their money.
wakawaagiza kwa njia yoyote au njia mbalimbali ili wao wapate zile fedha. Lakini kwa kweli Mungu, sauti ya Mungu haikusema na wao, ila ni nafsi zao walizitafuta hizo pesa.
They instructed people to bring money for they can just benefit. It was for their own benefit, but God did not instruct them.
Matokeo yake watu wengi wameingizwa kwenye matatizo.
And as a result, most people have entered now into problems because God is a true God.
Sasa Mungu ni wa kweli. Mungu hataki utumie ujanja kwa ajili ya neno lake.
He doesn't want you to use scheming when it comes to His word.
Lakini nataka nikwambie, utakapofuata taratibu nitakazokupa ambazo Mungu ananipa,
But I want to tell you, if you follow the procedure that God is giving me,
utapisha siku zako katika kufanikiwa.
you pass your days in prosperity.
Utapisha siku zako ziishi miaka mingi ukiwa na amani na furaha.
You pass your day into fulfillment of years with joy and happiness.
Utafurahi kwenye dunia hii ambayo watu wengine wanalia na hawajui wafanye nini. Wewe utakuwa unashangaa, unafurahi kama mwanasesere ambaye ameachiliwa mahali.
You will be happy and rejoice to the same world that every people are crying and seeing it difficult, but God will give you joy on the same thing.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo mengine tutaendelea kesho,
Other things we're going to continue tomorrow.
kwa sababu natafuta ule wakati wa kumpisha Mungu katikati yetu.
Because now it is a time to allow God to pass in the midst of us.
Kama Mungu hajawasikizisha watu sauti yake, wanawaibia watu na laana inakuwa juu yao.
If God have not allowed his voice into people, a false servant's going to steal from these people.
Maana watu wengi wametumia kanisa ili kuwaibia watu fedha zao na mali zao.
Because a lot of people have used church to steal their position and their incomes.
Kama Mungu hajakusikizisha sauti yake juu ya huduma fulani, juu ya kuagiza watu kitu fulani, ogopa sana. Maana utakapofanya hivyo unaweza ukaona kama saa hiyo unaenda vizuri, lakini nataka nikwambia kutoka saa hiyo laana ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako na familia yako.
If God have not sent his voice to you to instruct people into doing things, be afraid of doing so, because once you do, you're going to benefit in a very small part, but I tell you, curse will be upon you.
Kwa sababu Biblia inasema katika Methali sura ya 3 mstari wa 33,
Because the Bible says, in the book of Proverbs chapter 3 and verse 33,
nasema laana ya Mungu iko juu ya nyumba ya watu waovu.
it says the curse of God is in the house of the people.
Kwa hiyo watu ambao wanaigiza sauti ya Mungu lakini Mungu hawali gharama kumsikiliza Mungu, itakuwa mbaya, bora usingezaliwa au kumjua Mungu.
So the people that are copying the voice of God, they are not paying the price to really hear the voice of God. I'm telling you, it's going to be very bad.
Maana unawaingiza watu wa Mungu kwenye kitu kibaya sana.
Because you're misleading the people of God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mizimu imetesa watu wengi,
Idols have tormented multiple people.
imeingiza hata baadhi ya watumishi kwenye roho za uzinzi.
It have misled the servants of God into fornication.
Wengine hawafuati ule uzinzi, lakini wanafanya uzinzi kwenye fahamu zao wanapoangalia wanadamu wengine.
Some, they don't do the act, but they sin on their mind as they look on other people.
Kwa yale maagizo ambayo Mungu atanipa ya kufunga siku 3 masaa 12, nataka nikuambie kwa watu wote, iwe ni watumishi, iwe ni watakatifu ambao wanajua hawajawahi kutengwa na mizimu, Nataka kukuambia kutoka hapo ndipo Mungu ataleta ukombozi na atakuelekeza na sadaka gani ya kutoa kama sehemu ya kumbukumbu ya kujitenga na hizo madhabahu za mizimu. Kutoka hapo historia yako inakwenda kubadilika na kizazi chako.
This is how God is going to bring redemption to servants of God and the people of God after they follow the instruction of fasting 3 days and 12 hours each day, and God will lead them to how they can do, to the offering they can bring, and from there the generation will be redeemed and the idols or gods cannot capture them again.
Kama umesumbuliwa na roho ya uzinzi na wewe ni mtumishi, unabidi utubu hizo siku 3 kwa kilio na kuomboleza.
If you're suffering from fornication spirit and you're a servant of God, you must take that 3 days of weeping and asking God to forgive you.
Ndipo Mungu atakuongoza na sadaka ya kutoa
Isn't God will instruct you with the offering to come with?
baada ya toba na maombolezo.
After the repenting and the weeping.
Ndipo Mungu ataanza na wewe upya kama alivyokuita mwanzo.
And the God will start with you and fresh as how he appointed you from the beginning.
Na ndipo utafurahia wokovu na utumishi ambao Mungu alikuitia.
Is then salvation and as a calling that God have appointed you with will bring joy upon you.
Na historia ambayo ya kwako ilichafuliwa, Mungu ataisafisha na kukung'arisha tena na kukuondolea tofauti hizo.
And your history that were once contaminated, God will cleanse it and will change it, and the glory of God will be upon you.
Na utapata kibali na watu wengi watakukimbilia tena.
And you will obtain favor, and most people will come towards you.
Na watajua Mungu yuko pamoja na wewe.
And as I will know that you're working with God.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mpe Yesu makofi kama umeelewa.
Put your hands together for the Lord.
Baba, asante kwa ajili ya neno lako
Father, we thank you for your word this evening, for this first day.
kwa siku hii ya kwanza. Asante kwa kunijalia kunena
Thank you for you have given me the permit to speak
sawa sawa na mapenzi yako.
according to your wish and will.
Ninakuomba sasa
I'm now asking
ufungue mbingu uwe katikati yetu,
for you to open the heavens and descend and being in the midst of us.
ukaonyesha ishara ya kwamba umekusudia kuwafungua watu wako ili waanze kuwafungua.
Kindly show your sign that you have approved, or you're the one that allowed your people together so you can free them.
Watu hao wamekuja kwa ajili yako Mungu.
Because these people all came to you.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Nataka niseme maneno haya.
I want to say these words.
Mungu ni mkuu sana kuliko miungu yote,
God is more mighty than any idols.
na yeye ni wa kuhofiwa.
He is to be feared.
Ndiye aliyeziumba mbingu na nchi.
He is the creator of heavens and earth.
Ndiye aliyemtoa Yesu Kristo kwa ajili ya wanadamu awe kafara,
He is the one offered Jesus Christ as a sacrifice to redeem man.
ili kila amwaminie asipate kutahayarika, apate uzima wa milele.
So whoever believed in him won't be perished, but will have the eternal life.
Nataka niseme hivi kabla sijaanza kuomba na Mungu kuanza kushughulika na mtu mmoja mmoja hapa.
I would like to say, before I start praying, and God to start dealing with one, each and every of us,
Kama hujampokea Yesu Kristo
if you have not yet received Jesus Christ,
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
for him to be the Savior and the Lord of your life,
nataka nikusihi mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
I want to ask you to receive him this evening.
Hautapata hasara.
You won't have this benefit.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Aliacha mbingu akashuka kwa wanadamu,
He left heavens and came to refine man.
akadharaulika, akaonekana si kitu,
He was despised. He was seen as if he's nothing.
na alifanya hivi ili kumpata roho ya mwanadamu.
And he went through all this just to redeem a soul of man.
Tafadhali, mahali unaponisikiliza hapa naona nifuatilia, Mungu hajalishwi na umbali.
Please, anywhere that you're hearing this voice and the one that are watching, God doesn't care of the distance.
Mpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Receive him to be the Lord and Savior of your life.
ndipo anaweza kukutenga na mizimu
Then he can disconnect you from idols
kwa utaratibu na maongozi yake kama alivyoanza leo.
by his instruction as I started today.
Ukisema ndio, Wewe ulioko hapa, kabla sijaanza kuombea mateso ya watu
Once you say yes, to you that you're here, before I start praying of the persecution and the suffering,
na kukaribisha mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
I invite you to receive Jesus to be the Savior of your life.
Ndio maana amekupa nafasi.
I'm giving you this opportunity.
Unaweza ukawa ni Mkristo na kanisani unaenda, lakini hujaokoka.
You may be a Christian, and then you do go to church, but you're not saved.
Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
God came to save and search what was lost.
Kwa nataka nikualike, usione aibu,
I want to invite you. Do not feel ashamed.
njoo uokoke.
Please come and give your life to Christ.
Njoo hapa mbele uokoke.
Please step forward to the altar.
Njoo uokoke.
Please come step forward.
Kama hujaokoka njoo uokoke.
If you're not yet saved, please step forward.
Wala usiangalie macho ya watu au nani anakuangalia.
Do not be bothered by people's eyes.
Ndio maana nyumba hii haitwi kwa jina la Sumbe, inaitwa jina la Mungu ali hai.
That's why this house is not called by the name of Sumbe, called by the name of the living God.
Akina Sumbe ni wahudumu watumishi wake kama vyombo vyake.
Men like Sumbe is vessel and a servant to him.
Akina Sumbe na watumishi wengine watapita, lakini Yesu hatapita, ataendelea kuinua watumishi wengine kwenye ulimwengu kama hajaja kuchukua kanisa.
Might men like Bishop Elibariki Sumbe and others will pass, and others will arise before Christ come and take his church.
Kuja hapa.
Please step forward.
Naomba watu waje upande huu na upande huu, usisimame hapo.
Please come on this side.
Njoo upande huu na upande huu.
Please let us be on this side, on the other side.
Naita watu ambao nitawaunganisha na Kristo, wawe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
I'm inviting people that are ready to give their life, that I am here to connect them to the God, that He will be the savior of their life.
ambao wengi wamemwonea Mungu aibu.
That most of them have been feel ashamed with him.
Wanaona wokovu kama ni kitu kilichopitwa na wakati.
They see salvation as something that is old-fashioned.
Mungu hajapitwa na wakati.
God is not old. He's not passed by time.
Yeye adumu hata milele.
He endures forever.
Roho yako haitadumu milele.
Your heart will not live forever.
Maisha yako hayatadumu milele.
Your life will not be here forever.
Lakini Yesu anadumu milele.
But Jesus endured forever.
Mimi unayenisikiliza hapa sitadumu milele.
I that you're listening this voice from, I will not live forever.
Lakini na Mungu ambaye hata ukitoka hapa unadumu naye milele.
But I have the God that even if you come out of here, you're going to stay with him forever.
Kwa hiyo njoo upokee Yesu kwanza.
Therefore, I invite you to receive Jesus.
Ndio maana nimeanza kwa muda unaofaa,
That's why I started with a good time for we can able to do this.
ili nimpe Mungu nafasi kwa ajili yako.
So I can give God time to attend to you.
Sema maneno haya kwa kinywa chako.
And if follow these words.
Na wewe unanifuatilia kwa njia ya mtandao,
And you that you are watching via media,
naweza kaungana pamoja na ndugu hawa akasema maneno haya.
please join these fellows by following these words.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
Say this loud. Lord Jesus,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Wewe ni Mungu mkuu sana dhidi ya miungu yote.
You are Almighty God above all idols.
Ulimtoa Yesu Kristo
You sacrificed Jesus Christ
kuja na kufa kwa ajili ya dhambi zangu.
to come and die for my sin.
Nimetambua ya kwamba mimi nina dhambi.
I have known now that I am a sinner.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu.
I am asking you to forgive me my sin.
Kutoka siku ya leo,
From this day,
liandike jina langu Bwana Yesu
write my name, O Lord Jesus,
katika kitabu chako cha uzima,
at your book of life.
na ulifute jina langu
And please delete my name
katika kitabu cha hukumu,
in the book of judgment.
na kupokea Bwana Yesu
I receive you, Lord Jesus,
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
to be Lord and Savior of my life.
Na kutoka leo
And from today,
na kukataa shetani na kazi zako zote.
I refuse you, Satan, with your own works.
Mimi sio mali yako tena.
I do not belong to you ever again.
Mimi ni mali ya Yesu Kristo.
I now belong to Jesus Christ.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you for your forgiveness.
Asante kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba Mungu mtakatifu,
Father God, the Holy One,
umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe.
you said whoever come to you will not be outcasted.
Watoto wako wamekubali kukupokea ndani ya mioyo yao.
Your children are willing to receive you in their hearts.
Watume malaika wako sawasawa na kitabu cha Waebrania 1 sura ya 14 mstari wa 14
Send your angels according to the book of Hebrews chapter 1 verse 4, 14.
ili kuwalinda
For to protect them
na kuwapigania,
and to fight on their behalf.
kwa kuwa sasa
For now, they belong to your hand.
wako mikononi mwako. Na wabariki kutoka sasa, adui asiwakaribie wala wasirudi dhambini tena,
I bless them from this point. Enemy not to approach them or not, them not to be backslided.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Umeokoka tayari?
Now you're saved.
Tayari.
It's done.
Kwa kuwa umeokoka tayari,
For you are now saved.
usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya kuliko.
Do not sin again. For something bad won't happen to you.
Yesu aliwaambia mtu mmoja alipokutana naye,
Jesus told a man when he counted him.
alimwambia, angalia, umekuwa mzima,
He said, sin, you're now healed.
usitende dhambi tena.
Do not sin again.
Kwa hiyo nakutakia kila laheri,
Therefore, I wish you all the best.
rudi kwenye nafasi,
You may go back to your seat.
alafu Mungu aweze kuanza kutuhudumia.
For now, God can attend to us.
Rudi tu pole pole.
You may slowly, slowly go back.
Mkiwa tayari sema amina.
If you're ready, please say amen.
Tuko tayari?
Are we ready?
Mungu ananiambia ataonyesha ishara za watu wengi kufunguliwa hata kabla watu hawajaanza kujitenga na mizimu, ili
The Lord spoke to me and he said, he will show signs of a lot of people being delivered even before they are disconnected from idols.
kuthibitisha kwamba yeye yuko na ndio anayefundisha neno hili katikati ya watu wake.
So to prove that he is here and he is the one that brought this message for people to understand.
Na hutaona mimi napambana na pepo wala na mizimu, itaondoka yenyewe.
And you will not see me fighting against the idols, the demons or evil spirits. They will just flee by itself.
Kwa nataka nikuombe,
Therefore, I would like to ask you, this is a house of God.
hii ni nyumba ya Mungu. Hapa sio nyumba ya Sumbe.
This is not the house of Sumbe.
Nataka niseme hili,
This is what I would like to say.
mwachie Mungu afanye anavyotaka juu yako wewe uliyekuja, maana anajua kila kitu juu yako.
Allow God to do what he sees in you because he knows each and everything about you.
Kwa wale walio wagonjwa,
There are those that are sick.
Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa wale walio wagonjwa sasa
There are those that are sick
na wale wenye mateso mbalimbali,
and those are with different persecutions.
utashika kifua chako.
You're going to touch your chest.
Wewe uliye mgonjwa na uliye na shida mbalimbali. Nikisema shida mbalimbali, watu wana mapito ya aina mbalimbali.
The sick ones and the people that are suffering from different problems. When I say different problem, you know what I mean.
Watu wa namna hiyo washike vifua vyao.
This kind of people, please touch your chest.
Kuna watu ambao wakati mwingi wanahisi kuchanganyikiwa.
There are people that sometimes they feel confused.
Hata anashangaa anahisi kuchanganyikiwa.
They feel confused as if they're going to go mad.
Utashika kichwa chako.
You're going to touch your head. This type of people.
Na wewe uliopoza upande moja,
And to those that are paralyzed, have somebody's paralyzed on one side,
utashika tu kifua chako.
you're going to touch your chest as well.
Baba, asante.
Father, thank you.
Nimekukaribisha mahali hapa.
I've invited you in this place now.
Fungua mbingu kwa ajili ya watu wako sasa,
Open the heavens for your people right now.
kwa sababu wamelisikia neno lako.
For they have heard your words.
Ni wakati wa wewe kulithibitisha neno lako
It is now time of you to prove your word by signs and miracles and power and authority
kwa ishara na miujiza na nguvu na mamlaka, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
for the glory of your name.
Wale walio na mateso sasa,
To those that are persecuted,
nguvu ya magonjwa.
power of sickness.
Si kila ugonjwa
It's not every sickness, it is normal.
ni wa kawaida. Kuna watu ambao wana magonjwa ambayo nyuma yake iko mizimu,
There are people that are sick, that behind it is idols.
na hiyo mizimu, wakati mwingi unasikia mtu ana magonjwa ya kurithi.
And those idols, sometimes you hear people have this sickness that they have inherited.
Wanasema magonjwa ya kurithi.
They say, they call it inherited sickness.
Unarithi kutoka wapi?
You inherit it from where?
Kwenye kizazi ulichotoka.
From the generation of where you're from.
Na hicho kizazi nakuta adui mizimu ilishapata nafasi.
From the generation, you find out that the enemy idols have already had an opportunity behind those sickness, behind the paralysis, behind the madness, there is idols.
Kwa hiyo nyuma ya magonjwa hayo, nyuma ya kupoza huko, nyuma ya kuchanganyikiwa huko, iko mizimu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
By the authority of the name of Jesus Christ, whoever is in bondage through sickness,
kila aliyefungwa kwa njia ya magonjwa, enyi nguvu za magonjwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naamuru mateso ya magonjwa
you power of sickness, by the name of Jesus Christ, I command this persecution of sickness to depart from this point on.
yaondoke kutoka sasa, na uo nguvu ya magonjwa ndani yako,
I kill down the power of sickness in them.
ule uhai wa magonjwa,
The legal right of sickness, the spirit of sickness, the spirit of tormentation in people's lives.
ile roho ya magonjwa, ile roho ya mateso kwa watu wa Mungu, na uo ile roho,
I kill that spirit.
na uo hiyo roho, na uo hiyo roho, na uo hiyo nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I kill that spirit. I kill that spirit. I kill that power. By the authority of the name of Jesus.
Ng'oka, come out.
Be uprooted. Toweka.
Roho ya kuchanganyikiwa,
Spirit of madness.
roho ya kuchanganyikiwa,
Spirit of madness.
kwa mamlaka ya jina la Yesu
By the authority of the name of Jesus,
ninakuamuru kutoka sasa, Yesu akukemee.
I command you right now. Jesus rebuke you.
Roho ya kuchanganyikiwa,
Spirit of madness.
roho ya kuharibu fahamu za watu hawa, ng'oka kwa nguvu ya jina la Yesu.
Spirit of destroying people's mind. Be uprooted by the power of the name of Jesus.
Mapoza walioharibiwa huduma zao wakaachiwa mapoza.
All the paralyzed spirit that have destroyed people's ministry, and they were released with the uprooted.
Ewe mizimu,
You idol,
ewe mizimu,
you idol,
mizimu ya ukoo,
idols of clans,
mizimu ya familia,
idols of families,
mizimu ya kichawi,
idols of witchcraft.
Pa, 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 pa.
Yes.
Roho ya mizimu
Spirit of idols
iliabudiwa na mababu,
that have been worshipped by ancestors, that is holding people's finances, that brings death.
iliyoshika uchumi wa watu, inaleta mauti. Nasema roho ya mizimu,
I'm talking to the spirit of idols.
mahali ulipo, nasema fire, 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 fire.
You idols. Near say moto, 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 moto.
Kanisa sema fire.
Church say fire.
Kanisa sema fire.
Church say moto.
Kila aliyefungwa sema fire.
Whoever is in bondage, sema moto.
Kila aliyekataliwa sema fire.
Whoever is being rejected, sema moto.
Kila utasa,
Every rebellion, rebellion, say rebellious, say moto.
utasa, sema utasa, sema fire. Kansa, mauti, roho ya maajenti, sema fire.
Cancer, cancer, yes, and the spirit of agent, fire.
Pa, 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 pa. In the mighty name of Jesus,
Yes. Katika jina kuu la Yesu.
come out.
Toweka.
Mateso ya figo,
Persecution of kidney.
mateso ya figo, mateso ya figo.
Torment of kidney. Torment of kidney.
Kamata huyo anatupa vitu.
Please hold that one.
Mateso ya figo,
Torment of kidney.
sema fire.
Sema moto.
Mateso ya pressure,
Torment of pressure.
pressure, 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 fire!
High blood pressure. High blood pressure. High blood pressure. High blood pressure. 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 Pressure.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Walioshikwa na mizimu kwenye ndoto.
Those have been captured by idol through dream.
Walioshikwa na mizimu kwenye ndoto.
Those are captured by idol in the dream.
Inaongoza kwenye ndoto.
That is leading them in the dream.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Kuna watu wamefungwa na mizimu, wamenyimwa haki zao.
There are people in bondage in the bondage of idols, and they don't have their rights.
Kuna watu wamefungwa na mizimu, wamenyimwa haki zao.
There are people in the bondage of idol, and they are deprived of their rights.
Hawana kibali.
They don't have favor.
Ninaona nguvu ya mizimu nyuma.
I see the power of idol behind.
Ninaona roho ya weusi nyuma.
I see darkness power behind.
Mtu ametangulia mbele, nyuma naona weusi.
A person is going, but behind it there is a darkness.
Hao ndio waliokukosesha kibali.
And that as the one took your favor.
Awaye yote aliyezuiliwa na mizimu kwenye haki yake,
Any person that idols are capturing him and they deprive him their right.
kwa jina la Yesu Kristo nasema fire.
In the name of Jesus, I say moto.
Sema fire.
Say moto.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Kuna vijana
There are youth
ambao wamezuiliwa na mizimu.
that are deprived by idols.
Nisikilize vizuri.
Listen this carefully.
Kuna vijana ambao wamezuiliwa na mizimu
There are youth that are being hindered by idols.
na wamesoma, wana elimu nzuri, lakini maisha yao wamebaki yanazunguka, maana hawana kazi, wanazunguka tu, na hata wajui wafanye nini.
They are educated. They have high education, but their life is just turning around. They don't have job. They're just turning around. They don't know what to do.
Wamekata tamaa, hata wameanza kuomba bora kufa kuliko kuishi.
They are now lose hope. They start asking to die rather than to live.
Mungu ananiambia nyuma yako iko nguvu ya mizimu, roho ya mizimu inazuilia elimu yako.
God is telling me, behind it there is a power of idol, spirit of idol that is hindering your education.
Kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na mizimu, na kutenga na mauti kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, I disconnect you with idols. I disconnect you with death. In the name of Jesus.
Jesus.
Yes.
Kuna wafanya biashara,
There are business people.
sikilize, kuna wafanya biashara ambao biashara zao zilikuwa ziko juu
Listen. There are business people that their business were once high and they had money, but suddenly they're being oppressed to the lowest.
na walikuwa na pesa, alafu ghafla wameshushwa chini, wako chini, hata wanajiuliza ni kwa sababu gani?
They're now lowest. They are now asking themselves, what is the reason?
Bwana ananiambia ni kweli mizimu imewashusha chini kwa sababu mimi Mungu hawanijui kwa kina,
Now God is telling me, it is the idol that have oppressed them because they don't know me, God, as in deep.
na hata kwenye mizimu hawajajitenga
And from the idols, they are not disconnected.
na hawataki kuitumikia mizimu.
And they don't want to worship idols.
Wanaenda makanisani wamejitenga na mizimu, sema si hatutumikii mizimu, lakini hawajajitenga
They go to church. They disconnect themselves to idols. So we are not going to worship the idols. But they are not disconnected.
na Mungu kwa undani, hawana Mungu wa undani.
And the deep inside, they don't have God.
Kwa hiyo kisasi, kumbuka shetani katika kitabu cha Isaya sura ya 14
Now, vengeance. Remember, devil, in the book of Isaiah, chapter 14, and the verse 15, 16, 17, the Bible says, devil arise himself.
na mstari wa 15, 16, 17, Biblia inasema shetani alijiinua akasema nitapita kiti cha enzi cha Mungu
He said, I'm going to pass the throne of God so I can reign over God.
ili amtawale Mungu. Na Mungu akamwambia mstari wa 16, utashushwa mpaka kuzimu,
And the God told him, verse 16, you will oppress to the lowest, to the side of the lowest of the earth.
pande za chini za nchi. Shetani alivyoshushwa ana kisasi, Kwa hiyo mtu anapoinuka hajajitenga naye, anataka kumshusha.
And when Satan was oppressed, He has vengeance. Therefore, when a person is raised, he's not disconnected away from him. He wants to oppress the person.
Mungu amenipa mamlaka.
God have given me authority.
Wale wote ambao wameshushwa biashara zao, wanatafutwa kuaibishwa, ninakutenga na huo mzimu, ninakutenga na huo mzimu kwenye biashara yako, kwenye safari yako, kwenye kazi yako, nakutenga na huo mzimu kwa jina la
Now the people that have been oppressed in their business, they have been sick to be ashamed. I disconnect you with that idol. I disconnect you with that idol. In that business of yours, in that journey of yours, in that job of yours. I disconnect you with that idol. In the name of Jesus.
Yesu. Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Sema fire.
Say moto.
Jesus.
Yes.
Narudisha biashara yako kwenye nafasi yake.
I redeem your business in this position.
Narudisha njia zako kwenye biashara yake.
I redeem your ways in your...
Narudisha wateja kwenye biashara yako.
I redeem your customer in their ways.
Narejesha kibali chako katika jina la
I redeem your favor. In the name of Jesus.
Yesu. Kuna watu walikuwa na kazi ya kuvumbua mambo.
There are people that they could detect things.
Shughuli zao walikuwa wanazifanya kwa kuvumbua.
That is how they work, by detecting things.
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka,
The Bible speaks in the book of Exodus.
inaeleza jinsi Mungu alivyomtenga mtu mmoja wa ukoo wa Ahisamaki
The Bible speaks on how God separated a man from a clan of Ahisamach
wa kabila la Dani.
in the tribe of Dan.
Aliwapa watu hawa roho ya ufahamu wa kuvumbua mambo.
He gave these people a knowledge of detecting things.
Kuna watu walipewa ufahamu wa kuvumbua vitu,
There are people that were given the knowledge, the mind of detecting things.
lakini kwa sababu ya kisasi cha mizimu wakashushwa.
But because of the vengeance of idols, they were now oppressed.
Hata wakijaribu hawaoni tena.
Even when they try, it does not work.
Bwana anarudisha hiyo kibali kutoka sasa kwa jina la Yesu.
God is restoring that power and talent in the name of Jesus.
Bwana anarudisha huo uvumbuzi wa biashara wa kazi zako, ubunifu wa kazi zako kutoka sasa katika jina la Yesu.
God is redeeming that power and that talent and that gift in the name of Jesus.
Sema fire.
Say moto.
Sema kwa maagenti wote fire.
Say moto to all the agents.
Roho za kiagenti sema fire.
Moto.
Baba, asante.
Father, thank you.
Unaachiliwa katika jina la Yesu.
You are free in the name of Jesus.
Unaachiliwa katika jina la Yesu.
You are free in the name of Jesus.
Wewe mizimu unayetafuta damu.
You idols are just looking for blood.
Wewe mizimu unayetafuta damu.
You idols are looking for blood.
Nasema wewe mizimu unayetafuta damu.
I'm talking to the idols that is looking for blood.
Tafuta damu manake ni agent ambayo ndani yake ana nguvu ya kusababisha ajali.
To look for blood, it means it's an agent that inside of the agent there is a power of causing accidents.
Yeye anaota, anatembea barabarani, anasimamisha watu, ajali inatokea, wanakufa.
A dream that is walking on the road, stop some people, accident happen and the people dies.
Umekuwa ukitumiwa namna hiyo.
You are being used through that way.
Nasema mahali ulipo tangu sasa, wewe agent unataka damu.
Wherever you are from this moment on, you agent are seeking for blood.
Baba asante.
Father, thank you.
Asante.
Father, thank you.
Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for the Lord.
Tampeleka wapi? Aende wapi? Aende wapi? Mnamjua huyu?
Wewe nani?
Who are you?
Mimi ni mzimu wa bibi yake upande wa mama yake.
Sikiliza hiyo, mzimu wa bibi yake.
Aende wapi?
This is the spirit of God from the side of his grandmother, of her grandmother.
Aende wapi? We baba unatusumbua. Unatusumbua. Ni mtesi wetu, unatusumbua.
Wewe ni mzimu wa bibi yake.
This is ancestor's spirit.
Wewe ni
Unampeleka wapi?
unaposhika maiki kuwa connection na mimi.
Wapi? Wapi?
Ninapoongea wewe ondoa maiki ili asikie.
Unampeleka wapi?
Otherwise itakuwa kelele hapo. Hata asikia yeye na mimi hata atanisikia.
Unampeleka wapi?
Wewe ni mzimu kutoka wapi?
Natamani kusikia mimi ni upande wa mama yake.
Your ancestor spirit from where?
Eh?
Upande wa mama yake.
Simama.
Stand up.
Kwani nini? Ni upande wa mama yake, upande wa baba yake ulishafanikiwa kumtoa.
Unatafuta
Ehe, unampeleka wapi?
unataka nini kwake?
What do you want from her?
Wewe naomba niseme dakika hizi moja. Wewe umetoka zako kanda ya kati, huyo ametoka Kilimanjaro.
Eh? Simama juu.
Stand up.
Kuja hapa.
Come here.
Njoo hapa uongee.
Come here and speak.
Kuna shida. Mimi naomba niongee nikiwa hapa.
Eh? Kwani usisogee hapa?
Why don't you approach?
Na moto!
Moto.
Moto! Moto!
Amen.
Kama hata huyo anatoka nje.
Please capture the one that is running away.
Kwa hiyo usogei hapa ni moto.
So you won't approach here because it's fire.
Hapo pabaya, hapo hapafai, hapo hapafai.
Sasa nyie mizimu mnataka nini kwa huyu dada?
Now what do you want from this lady?
Huyu kwanza maisha
Nimesema stand up.
I say stand up.
nasimama tu. Kwani si kweli walitutumikia?
Simama juu.
Si kweli?
Mnataka watumikie?
Sasa mnampeleka wapi? Yaani
Nyie mmemkamata ili weje?
You captured her, so what?
ana nyota nzuri, ana kibali kizuri.
Ana nyota.
Yule mchungaji wake yule wa Dar es Salaam tukimpata ama zetu nyama yake haitatutosha yule. Mwambieni.
Kuja hapa.
Come here.
Anaona hawa wanazuia mafanikio ya watu, mizimu.
This is we are hindering people's prosperity.
Sema mizimu bye bye.
Say idols bye-bye.
Kuja. Angalia.
Come here.
Kwa Yesu kila goti.
To Christ every knee.
Kwa Yesu kila goti.
To Christ every knee.
Sema moja.
Say one.
Sema mbili.
Say two.
Sema tatu na mwisho.
Say three and final.
Anawekwa huru.
She is free.
Amen.
Amen.
Uko huru binti, inuka.
You're free. Please get up.
Inuka.
Get up.
Inuka, uko huru.
Get up, you're free.
Anashangaa hata hajijui yuko wapi.
She's wondering, she's not even aware of what was happening.
Inuka. Simama juu.
Stand up.
Simama juu.
Stand up.
Jina lako nani?
What is your name?
Naitwa Ana.
Naitwa Ana.
Ndio baba.
Her name is Anna.
Mungu amekuweka huru kwa jina la Yesu.
God have delivered you.
Asante. Roho za mizimu ni mlango mojawapo wa kuzimu,
Spirit of idols is one of the Hades gates.
ambayo kazi yao ni kitengo maalum cha kuabudu na kuleta ghadhabu.
This is a special agent to attack people by bringing death and
Kwa ishara hii, kuanzia leo kila aliyekuwa mgonjwa umefunguliwa katika jina la Yesu.
but from today, everyone was captured is free in the name of Jesus.
Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
If you couldn't walk, start walking in the name of Jesus Christ, the living God.
Wewe ulio na shida ya kupoza upande moja, Mungu anakuweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
To you with the problem of paralysis on the one side, God is setting you free in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Put your hands together for Christ.
Kwa kinywa chako nataka umshukuru Mungu hapo ulipo.
By your own tongue, I would like you to give thanks to God to where you are.
Kwa kinywa chako mshukuru Mungu kwa maneno machache hapo ulipo.
By your own tongue, give thanks to God by few words right where you are.
Baba, asante.
Father, thank you.
Asante kwa ajili ya wakati huu
Thank you for this wonderful time
na muda huu.
and this time that you've given us.
Tunarudisha sifa na heshima
We return all the glory and honor for this first day.
kwa hii siku ya kwanza. Endelea kutembea juu ya watu wako na kusema nao pia.
Keep up appearing to your people and speaking to them.
Na kesho utatupa neema ya kuja kusikia hatua nyingine.
And then tomorrow you're going to give us another day of coming and here's the second step of it.
Ulinzi wako ukawe kwa kila mmoja wetu
Allow your protection to be upon each and everyone.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Natamka umewekwa huru katika jina la Yesu Kristo.
I declare that you're free in the name of Jesus.